Familia yangu, naomba wanangu tu msimame. Hope simama, mwanangu wa kwanza, Adreda na Peace. Panatosha, panatosha, panatosha. Ona, panatosha. Kaeni chini. Mimi namshukuru Mungu. Mimi nampenda Mungu. Mimi nimepata neema ya kumjua Yesu ni Bwana. Namshukuru sana Mungu. Lakini nimekuwa na maswali mengi sana kwenye maisha yangu kuhusu mambo mengi ambayo yanafundishwa mengi, yani nikiendelea kuwepo nitakuwa nasema moja baada ya nyingine ambayo nimekuwa napingana nayo sana sana sana. Yaani mara nyingi napingana nayo sana. Yaani nasema mbona hii kama mimi kwangu inadunda? Yaani moyoni mwangu huwa mambo mengi sana yanadunda yanayofundishwa. Niliokoka miaka ile ya 90. Miaka ya 90. Lakini hata miaka ile nilikuwa napata shida. Kwa mfano, yani mimi niko huru, huru sana. Yaani huwa napenda kwenda kuabudu popote. Nikasikie na hapo wanasema nini? Na hapo wamesema nini? Andiko limesemaje? Yaani niko hivyo, yani niko huru. Mimi sitaki kufungwa. Yaani ndio hivyo, nishajipaga hiyo kwenye maisha yangu na ninaishi maisha ya amani sana. Sasa yaani wakati mwingine ile miaka ya nyuma walikuwa wanasema ukienda kusali sijui kwa Kakobe kule, sijui ana Freemason sijui nini. Mimi yani hata sisikii. Kuna Kakobe siku moja alifanya mkutano wake Jangwani pale. Mimi nikaondoka tu nikaenda pale. Sasa mbona napokea tu? Mbona huyu baba anahubiri tu hiyo kweli ambayo iko kwenye moyo wangu, mbona una furaha tu? Najisikia amani popote wanapomhubiri Kristo. Lakini nilipoanza kusikiliza habari za neema, yani nilikuwa nasema, ndio mambo nilikuwa nayatafuta. Yani nilikuwa nina maswali mengi na haya mambo. Mara nyingi unaambiwa sijui kuvunja laana. Sasa laana gani? Sijui mimi, yani kama alivyosema mtumishi mzee wa neema, anasema kwamba siku za mwanzo unatoa fungu la 10. Nilikuwa natoa fungu la 10. Lakini kilichokuja kunikera kikubwa, kikubwa kabisa. Sasa umekuja mtindo haya, wale kuna siku ya fungu la 10, wale wenye fungu la 10 piteni mbele. Wanapita mbele, wanaombewa mmoja mmoja. Sasa nauliza, kwani hizi sadaka huko nani kwenye hilo fungu la nani, kapu la sadaka, Mungu anabagua kwamba hii ya fungu la 10 na nini na nini? Mungu sana anajua tu, amesema toeni kwa moyo wa ukarimu. Yaani utoe kwa moyo wa furaha. Mwingine anakuambia sijui nani sadaka kujimaliza. Sasa najimaliza nini? Mimi nimeambiwa nitoe kwa moyo wa kupenda. Yaani hicho ndio ninachokiona katika maisha yangu. Jamani, mimi nafurahi sana kwa ajili ya haya. Yaani huwa ninafurahia. Yaani ninaposikia mnaongea ile ambayo mimi moyo wangu ulitamani kusikia miaka mingi. Yaani ninafurahi sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mzee wa neema, mama wa neema, na wengi na wasikilizaga wakina Oscar, babangu hapo namsikilizaga sana. Yaani nawasikiliza hao vijana wanavyokuwa, yaani ile live na mimi niko live nasikiliza. Na kwa niko ofisini saa nyingine yani live, yani ninapenda, ninafurahi, naona kwamba ninapata kitu. Napata kitu ambacho kile nilikuwa nakitamani. Kwa sababu mimi kama kuna kitu ambacho, yani siku ambayo nilimpa Yesu maisha, kuna ile neno linasema hivi, njoni mjifunze kwangu. Anasema mimi nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nani mtapata raha nafsini mwenu. Sasa hiyo raha hii ya mizigo ya kila siku ya we umefanya hivi, we sijui kafanya hivi, sasa hapana, hapana, huyu Yesu hatakuwa wa hivyo, nira laini haitakuwa hivyo. Haleluya.
Hebu ongeza makofi yako Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Makofi hayo hayatoshi.